Naitwa William Emmanuel Munuo, ni mwalimu wa magari makubwa kwenye kituo cha VETA Kihonda Morogoro. Tuko hapa kwenye kampuni ya usafirishaji ya World Oil Tanzania Limited. Tumekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ajili ya madereva wa hapa kwenye kampuni ili kuongeza tija kwenye swala la usafirishaji ndani ya kampuni hii. Tumekuwa na wanachuo ambao ni madereva wa World Oil hapa na wamesoma, na kwa Kihonda hapa World Oil mara ya pili kufika kwa ajili ya kufanya mafunzo haya madereva wanaoendesha haya malori hapa kwenye kampuni. Msisitizo mkubwa ni kwenye maeneo makuu manne, kwamba wawe na skills za udereva kujihami, wafahamu alama za usalama barabarani na kuzitendea kazi kwa wakati bila kuchelewa. Lakini pia wawatii, kuna makundi ambayo ni yako barabarani kule, watumiaji wa barabara, walemavu, wale vyombo vya moto kama pikipiki, baiskeli, wazee, watoto na kwenye vivuko mbalimbali. Tumeendelea kuwakumbusha waendelee kutii alama za usalama barabarani zote. Lakini pia swala la kulitambua gari lako au kufahamu mifumo ya gari na kujua shida ya gari ili kumrahisishia fundi kuweza kujua nini cha kuweza kufunga au kurekebisha. Magari sasa hivi yana teknolojia mpya, asilimia kubwa ina umeme mwingi sana pamoja na upepo. Kwa hiyo elimu ya mara kwa mara kwa madereva wote inahitajika.
Kwa majina naitwa Mwalimu Simon Majeni, ni mkufunzi wa kampuni ya World Oil. Tuko hapa tuna mafunzo ambayo yanaendelea kwa wanafunzi wetu, kwa madereva wetu, mafunzo ambayo yanaendeshwa na VETA Kihonda. Tunashukuru wametutembelea na tumepata kusajili madereva 110 ambao wameweza kupitia mafunzo. Mafunzo yanatusaidia sana kwa sababu sisi tunaamini katika ubora, tunaamini katika kujifunza, tunaamini katika maarifa na ujuzi na umahiri. Kwa hiyo haya mafunzo sisi yanatusaidia madereva wetu kuwa na matumizi sahihi ya barabara, kufahamu sheria na wajibu wao wanapokuwa barabarani, lakini pia kuepusha ajali na matumizi salama ya barabara. Ukiangalia hata kiuhalisia kwa hapa World Oil hakuna rekodi ya ajali, hatuna magari yamepandana kwamba labda ni makibini yamekufa, machesesi yamepangwa hapa kama ambavyo inapo kwenye makampuni mengine. Ukiangalia uwanja, yani tulionayo ndo hii, tuna uwanja ni mkubwa kama unavyoona, na hamna hiyo rekodi ya magari ambayo yamepata ajali. Kwa VETA wamekuja kutuongezea maarifa, lakini ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya sisi kila siku, na ndio maana sisi wakufunzi tuko hapa. Kwa tunaamini usafirishaji ni kuwa na nguvu kazi ambayo iko sahihi, yenye maarifa sahihi na inayofuata sheria na kanuni za barabarani na sheria za nchi pia kwa ujumla, hasa kwenye upande huu wa usafirishaji.
Naitwa Ruben Mwakapala. Kwangu mimi mafunzo ni mazuri kweli, niliojifunza darasani na mwalimu kunielekeza, kwa sababu aina moja au nyingine mimi sikuwa kwenye kitu kama hiki cha semi, nilikuwa kwenye ligi. Kwa sasa hii hapa ni mazoezi tosha yalionipa mwalimu na masomo yamenisaidia sana kujua ni nini ninachotakiwa kupaswa ninapokuwa kwenye gari ya semi, na kunjaje kona na ipatafutaje kona. Na pia mafunzo yake yamenisaidia pia kujua gharama za uendeshaji wa chombo chenyewe, kwamba aidha nikikunja kona nyingi na kuna vitu naharibu au kuna vitu na gain. Ila kwa mazoezi nitakayoendelea kuyafanya kwa udereva wangu, najua nitafanikisha hili swala na nitaliwezea kabisa na nitampa mwalimu wangu proud kubwa sana.